Utumiaji wa akili unde au AI na ujifunzaji wa mashine utasaidia kuthibitisha tasnia ya uhandisi katika siku zijazo dhidi ya mabadiliko makubwa na yanayosumbua ya kiteknolojia. Mkuu wa Utumishi wa Umma Felix Koskei alibainisha kuwa hii itasaidia kushughulikia pengo la talanta katika uhandisi kwa kuongeza uwezo wa binadamu, kuharakisha utiririshaji wa kazi, kupunguza kazi ya kawaida, kuruhusu wahandisi kuzingatia uvumbuzi na kutatua shida. Koskei alikuwa akiwahutubia wajumbe wakati wa kufunga kongamano la 6 la ushirikiano la uhandisi jijini Nairobi. Tazama.
This period of technological advancement builds on the digital revolution and is driven by advancements like artificial intelligence, robotics, and the Internet of Things.
We are looking for ways and the means of doing things better, including procurement, including designs, including communication, and everything we do so that we make things faster and we remove the human interface.
We've looked at smart cities and many other technologies, and we even discussed regulation that it can be more effective so that we have safe infrastructure, systems and processes in Kenya.
I urge EBK to first make the Graduate Engineers Internship Program more inclusive by leveraging PPPs and public agencies. Let us aim to onboard the 5,000 interns over the next 3 years.
Engineers must be ready to play their role and provide the expertise, and on this, I have no doubt we have the capacity locally.